Ni lazima kuwa na mahusiano ya kiutendaji, hamwezi mkafanya kazi ninyi wenyewe peke yenu. Hatuwezi kukaa nyuma, ni lazima tuwasaidie kuwapa taarifa, lakini tuwasaidie katika mambo mengi, na ofisi yangu inawajibika sana katika jambo hilo. Kwa hiyo mimi naomba tu niwahakikishie kwamba sisi tuko tayari kufanya kazi na nyie, Mheshimiwa Jaji pamoja na viongozi wengine. Kwa hiyo eneo hili la mahusiano sisi kwa kweli tunaona ni jambo jema na tunathamini ninyi kuja kutuona, kutukumbusha, na upande mwingine mimi naweza nikasema mnatukumbusha hata sisi wajibu wetu wa kuhakikisha kwamba tunaifanya tume iweze kutekeleza majukumu yake vizuri ipasavyo. Eneo jingine ambalo linatakiwa lijipambanue kwa utoaji wa haki, lakini lijipambanue kwa ustawi wa wananchi, hasa katika kuzingatia utawala bora kwenye utendaji wa kazi, ni utumishi wa umma. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, amekuwa pamoja na sisi na kutuhakikishia kwamba anatusaidia kutengeneza mazingira ambayo watumishi wetu wataelewa wajibu wao katika kutoa haki na kusimamia misingi ya utawala bora kwenye utendaji kazi wao wa kila siku. Sasa tunaposema haki ni lazima viambatane wajibu, haki ni lazima iende na wajibu, na ni two way traffic. Mtumishi ana haki, lakini serikali ina haki zake dhidi ya mtumishi, na baadaye mtumishi naye ni lazima atekeleze wajibu, na mwisho wa siku ndio tunakuja kwenye utawala bora.
Kimsingi tunataka tuendelee kujenga mahusiano na ofisi yako. Tuko tayari kutekeleza majukumu kwa kushirikiana na ofisi yako, na ombi letu, kwa sababu wakati mwingine tunashughulikia masuala ya utawala bora, pengine labda ripoti zile za kwetu zinazohusiana masuala hayo tungekuwa pia tunakupatia nakala. Tunafanya hivyo kwa sababu tumekuwa tukipata changamoto kwa idara na taasisi mbalimbali za serikali kurespond au kushughulikia taarifa zetu ambazo tumekuwa tukizitoa. Kwa hiyo tukafikiria pengine tukienda ngazi ya juu kidogo, mkikemea kidogo, pengine inaweza ikatusaidia kuweza kupata majawabu mazuri, kwa sababu lengo letu sisi ni kuisaidia serikali yetu, pamoja na kwamba tunashughulikia masuala ya kukuza na kuimarisha haki za binadamu na kulinda haki za binadamu kwa upande wa wananchi, lakini vile vile ni pamoja na kuisaidia serikali iweze kutekeleza yale ambayo yanastahiki katika kulinda haki za binadamu za wananchi wake, lakini vile vile kuona kwamba viongozi wa serikali na watumishi wa serikali wanazingatia misingi ya utawala bora. Kwa hiyo sisi ni kama jicho ambalo tunaweza tukachungulia mahali tukaona, tukawaambia serikali kwamba hapa tumeona kuna changamoto hii, kwa hiyo tunaomba irekebishwe.
Kazi iendelee.